Kuna mtetemeko mkubwa katika ndoa zetu, tumebaini hivyo. Mtetemeko ule ulioko kule kwenye ndoa, athari zake umezalisha kundi la watoto wetu wanaitwa watoto wa mitaani. Yaani hao watoto wa baba yao na mama yao ni mtaani, na jamii haishughuliki na hili, inaona kitu cha kawaida. Imekuwa kero, baadhi yao wanaiba, baadhi yao sasa wanavuta bangi ya wasiwasi, baadhi yao wanakula mirungi, baadhi yao imekuwa wanaweza kumpiga mtu kisu bila. Tunapozungumzia ndoa ndio zimezaa, ni kwa sababu ndoa ndio zina jukumu kubwa la kitu kinachoitwa atarbia, malezi. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tukaona hapana, tuwe na siku mbili ambazo tutajadili kwa pamoja juu ya haya. Ilemela 265, Kwimba 4153, Magu 3227, Misungwi 489, Mwanza jiji yani Nyamagana 2903, Sengerema 1839, Ukerewe 3372. Tuko salama? Kama hatuwezi kulea, kama hatuwezi kufuatilia watoto wetu mashuleni, kama hatuwezi kukaa na walimu kama marafiki, si ni wazazi na walimu tukawa marafiki.
Wanaume wamesahau majukumu yao, nasi pia wanawake tumesahau majukumu yetu kulingana na kazi tulizopeana, kwamba wanawake hawawezi bila wanaume na wanaume hawawezi bila wanawake. Mwanaume kutelekeza familia, kumwachia majukumu mama, na mama pia. Kwa hili tumeona kwamba mama pia anaweza kazidiwa majukumu ya kuwa anatekeleza wajibu wake kwa muda huo. Kwa shauri wangu ni kwamba tusikwepane na majukumu ya kwenye ndoa. Wanaume watimize majukumu yao, nasi wanawake tutakuwa waaminifu katika ndoa.
Kutokana na kina baba wajali familia zao na kutokuelewana katika familia. Unakuta watoto wanaishi mtaani hawana mwelekeo, watoto wapo hapo tu wachafu, yani ukiangalia mtoto vile ana nini, ana wazazi, na hapo ukiangalia na wazazi wake wote wawili. Tusigombane wanandoa ndani ya nyumba.
Ukiangalia sasa hivi kwenye familia nyingi, wanawake wengi ndio tunasimamia mahitaji mengi ya familia kutokana na wanaume wengi kushindwa majukumu yao. Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi malezi yanaporomoka kutokana kwamba upande mmoja ndio unaotoa malezi. Mwisho wa siku kuongezeka kwa watoto wa mitaani lazima waongezeke. Kwa hiyo jamani, wanaume na viongozi wa dini, hebu jaribuni kuwa pia mnatoa elimu ya ndoa kabla hata mjafundisha hizo ndoa.
Kila aliyezaa mtoto ni wakati muafaka, jamii inawajua watu hao wachukue wajibu. Na watoto ambao kweli hawana wazazi, wana wajomba, wana ndugu, wana nani. Sisi tunataka kufanya Mwanza iwe salama na iwe ni mkoa wa Mwanza katika kutokomeza tatizo la watoto wa
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.